Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Wanangu, niongee kidogo tu, siwezi kurudia aliyoya.
Amen.
Wengine hatuna uzoefu na hivi vyombo jamani, msishangae. Niseme tu kidogo kwamba kweli nimepitia mahali pagumu. Nashukuru sana familia yangu, wameteseka sana kwa ajili yangu, lakini sitasahau tarehe ile ya 28 mwezi wa 3, nikiwa mahututi, nikasikia sauti kwangu, utakuja, lakini sio leo,
Yes. Hallelujah.
lakini sio. Na kwa sauti hiyo iliwatia moyo watoto wangu, ndio wakafanya jitihada kubwa kuangalia upande wa pili. Tukaondoka tarehe 2 mwezi wa 4 tukaelekea India pata matibabu pale, tukakaa huko wiki 3, karudi fika Dar es Salaam, watoto wakasema pumzika kwanza, ndio maana mnaniona hivi. Nilikuwa na hali mbaya, nimekonda, huwezi kuniangalia hivi. Kuna mama mmoja aliniambia sema, ni wewe? Hapana, lakini ni mimi. Mungu amenirejesha. Nawapenda sana. Nashukuru sana wale waliojitahidi kupigia simu wakati kwa Dar es Salaam, Muhimbili, wapi wapi, kunijulia hali. Mungu awabariki sana. Nashukuru mchungaji baba, nakushukuru sana kwa mstari wa mbele wa kuulizia hali kila wakati, mpaka nilipofikia mahali ambapo wengine walikuwa wanapiga nashindwa kupokea kwa ajili ya hali, kwa na chupa huku chupa huku na drip yale na nini na nini. Basi niseme mengi, nawapotezea muda, mnisamehe sana, mnisamehe sana. Nashukuru tena kwa ajili ya michango yenu, msichoke, msichoke, mlichofanya ni chema. Nilifurahi sana, nikajisikia hivi pale.